So imekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe ndani ya Trend TV. Ni kwamba habari iliyonifikia hapa ndani ya vyanzo vyetu vya habari ni kwamba GIGY Money pamoja na ZUCHU ni kama wanamgombea Diamond Platnumz. Sasa ugomvi umeweza kwenda mbali kabisa, na naweza kusema kabisa kwamba katika hatua iliyoweza kufikia siri zimeanza kuvuja, ambapo Mange Kimambi ameonekana kuwa katikati kati ya ZUCHU pamoja na Mange na GIGY Money, ambapo tunaona GIGY Money kwa upande wake yeye amesema kabisa kwamba yeye alikuwa ameitwa na Diamond Platnumz, lakini katika kwenye kupanda magari aliweza kukaa pembeni, aliweza kukaa gari moja na ZUCHU, na hii ikimaanisha kabisa kwamba yeye thamani yake ni sawa na ZUCHU, au sio? Na hapa ndio maana tunaona Mange Kimambi anamjibu ZUCHU na kusema kwamba kama kweli bwana wako anakupenda basi asingekuacha ukapande gari moja na GIGY Money, bali mlitakiwa muwe wote, lakini kwa bahati mbaya ni kama alienda kupanda gari lingine. Kwa nini? Ni kwamba kuna mahusiano kati ya GIGY pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kwa namna moja ama nyingine yeye Mange Kimambi bwana ameonekana kuja kutuletea taarifa hii, na nitakuelezea ni namna gani ambavyo wameweza kuzungumza, kwa sababu tunaona Mange Kimambi bwana kwa jinsi ambavyo hili swala analipeleka taratibu, lakini kwa uhakika kabisa. Sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine ZUCHU ni kama hapa ndio anachamba, kwa sababu ZUCHU aliweza kumzingua Mange Kimambi na kusema kabisa kwamba yeye kwa namna moja ama nyingine hamuogopi Mange, au sio? Lakini sasa Mange akaamua kumpambanisha na GIGY. Sasa akamjibu hivi ZUCHU, yani GIGY Mange akaandika caption baada ya kusindikiza video ya GIGY akiandika, ZUCHU mimi ni kijukuu cha Mtume, nasemaga kila siku sinaga habari za uongo, umedhalilika Mzanzibari PA. Akasema tena ZUCHU muone sura nzito kama uji wa ulezi. Aya, eti mimi na GIGY we are good. Wewe ni danganye kwamba humtaki GIGY kwenye maisha ya Dai ili iweje? Sasa mke mwenzio kafunguka, kazi kwako. Eti mimi na GIGY we are good. Hatuko good ZUCHU, na bado sijakujibu. Ila GIGY jamani anajua kuleta confusion hapa. Sijui niendelee kuchambana na GIGY au nipatane naye tumchambe Mzanzibari king'ang'anizi yule. Yaani sijui niungane naye au tuendelee anyway, ZUCHU, GIGY kakupa ukweli niliojaribu kukupa weeks ago. Sasa tuonane kama utavunja tena TV king'ang'anizi, au sio? Sasa inasemekana kwamba ZUCHU alivunja TV kutokana na matendo aliyofanyiwa na Simba. Alipovunja TV record label WCB Wasafi ikaweza kumlipisha milioni 200 kwa uharibifu aliofanya, au sio, akina Babu Tale na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo kuna video nyingine ya GIGY Money akisema hizo kwamba huyu inaonekana huyu Mange Kimambi anaongea ukweli. Sasa akaandika tena akasema kwamba ZUCHU umedhalilika dada, tunakutaka kuaminisha eti ni fake news. Ona sasa ZUCHU, mimi ni kijukuu cha Mtume, au sio? Kila mkijaribu kuniharibia biashara yangu na kudai natoa fake news mnadhalilika. Ungemuuliza mwenzio Diva habari zangu, naye alifanyia press conference kwa mimi muongo, kilikuja kutokea ndo kile. Akimaanisha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine kilichotokea katika ile press conference. Sasa akaendelea akasema ila GIGY ananichanganya nyie. Sasa inakuwaje hapa, naungana naye tumnange huyo Mzanzibari au tuendelee kuchambana nao wote wawili? Nyie nafanyaje? Yaani manake story sasa ishabadilika. Mange alikuwa amemwataki ZUCHU na GIGY akaja akamwataki ZUCHU, lakini baadaye akabadilika akaanza kumjibu ZUCHU. Haya, ukiachana na hiyo video, kuna video nyingine tena lakini anyway sawa. Sasa tuanze na comment ambazo ziliweza kuzungumziwa hapa, ambapo baada ya GIGY kusema kwamba yeye na Diamond dam dam. Mmoja akasema hivi, nimesikia siku ile la mara tulipokuwa tunagombana, mbona haukunipiga kofi? Au nimesikia vibaya jamani, wanazengo, maana tunakesha kama wanga, masikio yamevurugwa. Kwa sababu yeye GIGY anasema kwamba anaweza kumzingua ZUCHU, au sio? Ndio kasema hivyo. Haya, ndio hivyo. Alafu anajitia huyo mtoto wa Zanzibar mapenzi, anajiita anagombana na mwanaume. Mbona GIGY kamwaga utamu? Haya bwana. ZUCHU anaonekana hajui kudanga. Hii ndio maana akaenda straight kudai hajawahi kumpiga kofi. It was odd mention. Kwani mnaoshia?
Haya, kasema kweli mbona karahisisha kazi ya Mange? Nilikuwa live ya Gigi alivyosema Mange anasema ukweli, nikasema kwa nguvu, ui Zuchu umepotea muda wako, bora ungekaa kimya singetokea haya, ila Gigi kajua kumsuza Zuhura. Mwingine sema sijalala leo kisa haya mambo. Mwingine sema wanaume sisi tumekuwa ambia wenzenu, sijalala na muda wa kwenda stendi kutafuta abiria wa mkoani wafika jamani. Haya, ila Gigi jamani mwenyewe aelewi ugomvi unaendaje. Mange msamee Gigi kakusafisha. Yaani kwa jinsi story inavyoendelea inaonekana Gigi Money kamsafisha Mange. Mi naona ungana na Gigi mumchambe Mzanzibari, afu baadaye ungane na Mzanzibari mumchambe Gigi. After hapo wote muungane mumchambe Diamond. Haya bwana. I say. Haya bwana. Mi Gigi anachanga sijui hadi sasa hivi anagombana na nani. Hata ukimtetea anaruka na wewe. Tena Mange Gigi ukimtumia Gigi 500 haki ya Mungu atakupa mengi. Haya, yani wanawake wanadhalilishana. Ukuti mwanaume mwenyewe anampenda mamake na Tifa. Pengine labda ugomvi wao hawa hawafahamu. Labda pengine anampenda Zari. Sasa kisha na hiyo video kuna maoni ya hii video nyingine ambapo alisema kwamba Gigi anaongea ukweli, ambapo kwa sababu wenyewe wanasema kwamba anatoa fake news. Sasa yeye Gigi Money akasema kabisa kwamba huyu Mange atakuwa anaongea ukweli. Haya, mwingine sema Zuchu atajuta kuingia kwenye mahusiano na bwana Diamond. Mange mtumie Gigi kwanza milioni 5 kafunguka, the true is open. Kwa hapa ungana tu na Gigi na Mange, fuata ule msemo adui wa adui, adui wa adui yako ni rafiki yako. Haya, Gigi kaona kwa Mange kugumu, bora hamishe majeshi kwa mke mwenzake Zuchu. Haya, mwingine akaja akasema na sisi haya bwana. Yaani Gigi anaupenda Nigeria, Bobi kamwharibu. Mpaka hapa kuna haja ya kusema habari za Mange ni urongo. Hii story nimeipenda sana. Afu vita imetoka kwa Abi imehamia kwa Gigi na Zuchu. Matokeo sasa mpaka sasa Mange ana asilimia 97, Gigi 3, Zuchu 0. Mwingine sema udugu tu enjoy wote hata kama usipo comment. Mwingine sema kwamba hemu muulize bwana Shemu hapo bini bonge, ila bwana yeye akiamua barida. Sasa fita imeshahama kwa Abi, sasa hivi iko kwa Zuchu na wadogo zake. Haya, mwingine akaja hapa akasema Damange, si ungesubiri tunawe na hata uso jamani. Akasema hata wasubiri watu waweze kunawa uso. Mwingine akasema nilivyoona lile andiko la Zuchu kuhusu Gigi, basi kimoyomoni kajisemea ameisha, kwa maana Gigi hanaga dogo. Now anyway, yani ndo naamka, kwa nini hata hamnipigiagi simu kwenye mambo kama haya? Mpaka sasa Mange anaongoza 5-0. Ila wewe dada kiboko jamani, ungekuwa na nyamaza sasa. Dondosha maoni yako.